Inua mikono yako Wakanyoshe mikono yao. Asante Bwana, kwa maana unazidi kutoa mfalme wa wafalme ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakwenda kuomba Mtakatifu, kwa maana ulisema ya kwamba mnaponiabudu kwa haki na kweli, nami nitakuwa pamoja nanyi. Na muda kama na huu Bwana, ninaamini ya kwamba kila hitaji la kila yote aliyopelekea hitaji lake utakwenda kulijibu. Asante Kristo, hacha nimweke mhubiri katika mikono yako Mtakatifu. Baba, utakwenda kunena naye, utakwenda kumlinda, utakwenda kumiliki kama chombo chako mtakatifu. Ninaamini ya kwamba bila wewe Mungu hatuwezi kitu chochote, na ndio kwa maana tunakutanguliza wewe uzibue masikio ya kimwili na ya kiroho, ili maneno ambayo yatakwenda.
Nimeoa, nina mke ninayempenda sana sana tena sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo Mungu ametubariki kuwa na watoto wengi. Tuna timu ya mpira uwanjani, watoto 11. Kwa hiyo ni baraka za ajabu sana ambazo Mungu ameifanya kwa ajili ya familia yetu. Basi bila kupoteza muda wetu, tuna somo ambalo tunakwenda kulimalizia leo. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu kile cha Waefeso. Hapo ndipo kunatoka andiko letu la siku. Efeso sura ile ya 3 mstari wa 14 mpaka ule wa 21. Ninasoma kwa niaba ya wale ambao hawakuwepo kwa wiki 2 zilizopita. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 20 mpaka 21, samahani. Ninasoma kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. 17. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. 18. Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. 19. Na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. 21 na mwisho. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu kwa wale ambao labda itakuwa ni mara ya kwanza, somo letu linaitwa faida za kumbeba Yesu mioyoni mwetu. Faida za kumbeba Kristo mioyoni mwetu. Hilo ndilo somo letu. Nikasema kwamba kama tulivyoanza kulisoma andiko, unaona Paulo anatumia lugha ya maombi. Anatumia lugha ya maombi akiliombea kanisa. Anapiga magoti mbele za Baba ambaye kwa huyo ubaba unaitwa. Kwa hiyo vitu vyote vilivyo mbinguni na vilivyo duniani, tunaye Baba mmoja ambaye tulitakiwa sote kumsujudia, sote kumpigia magoti ili kumwabudu. Haleluya! Huyu ndiye Mungu. Na nikasema siku ile kwamba sisi ambao ni wana wa Mungu, kulingana na andiko lile la Yohana 1:12 mpaka 13, kwamba wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo sisi ambao ni wana wa Mungu, ni watoto wa Mungu, hatujazaliwa kwa mapenzi ya watu ili tuitwe wana wa Mungu. Tumezaliwa na Mungu mwenyewe. Na hilo ndilo linatufanya sisi kuitwa wana wa Mungu, kwa sababu ametuzaa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kuna privilege moja ambayo mtoto huwa anaipewa kwa baba. Mtoto anapomwendea baba, anaenda wakati mwingine anadeka. Na hivi ndivyo tulivyo sisi wana wa Mungu. Lakini usisahau kwamba somo letu ni kwamba faida anazoweza kumpata mtu ambaye amembeba Kristo moyoni mwake. Kwa hiyo tulipomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ameingia. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo ile 3:20 kwamba tazama, nimesimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, mimi nitaingia kwake, nitakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anapoingia anakaa. Tunapofungua moyo kwamba umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, anakuja anafanya makao ndani yako. Sasa kuna zile faida ambazo sasa tunakwenda kuzipokea wakati tunapomkaribisha yeye anapokaa moyoni mwetu. Tukasema faida ya kwanza ni kujua ile siri, kuijua ile siri ya upendo wa Mungu. Yohana 3:16 anasema, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapombeba Kristo, faida ya kwanza unaanza kujua ile siri iliyofichwa kwenye upendo wa Mungu. Kwamba kama Mungu asingekupenda, asingemtuma mwanaye wa pekee ili kwamba aje kufa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Kwa hiyo unaanza kujua ile siri iliyofichwa kwenye upendo wa Mungu. Maana upendo wa Mungu umeficha siri kubwa, na hiyo siri inafunuliwa wale waliobahatika kumjua Kristo, wale ambao wamekubali Kristo haingie mioyoni mwao, akakaa, wakawa wanambeba kila mahali. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunatembea, tunapokuwa tunasafiri, tunakuwa tumembeba Kristo mzima mzima mioyoni mwetu. Ndio maana wakati mwingine unaona, unaweza ukafika mahali ukakuta watu wamefanya ajali wamekufa, lakini wewe ulifanya ajali wiki iliyopita ukapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajali hiyo hiyo, aina hiyo hiyo, lakini wewe umeokoka. Lakini watu wengine hapo umewakuta wamekufa. Aliye ndani yako ni mkuu, ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya pili, tukasema faida ya pili ni kufanywa imara kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunafanywa imara sisi ambao tumembeba Kristo, tunafanywa imara. Maandiko yanasema kwamba tunafanywa imara kwa nguvu za Roho wake. Nikasema kuna hatua tatu ambazo zinatufanya sisi kufanywa imara. Hatua ya kwanza ni kwamba lazima uwe mtu unayejua kuepuka dhambi. Maisha yetu yanafanywa imara kwa utu wa ndani, utu wa ndani, roho zetu zinafanywa imara kwa sababu tunaepuka dhambi. Mbili, tunakuwa watu ambao tunaishi maisha ya maombi. Na tatu, maisha ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi hatua tatu ukizizingatia, maisha yako, utu wako wa ndani utakuwa unafanywa imara siku baada ya siku. Utakuwa unajikuta kwamba una nguvu ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unafanywa imara kwa nguvu za Roho wake. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, na huyo ndiye anatufanya imara. Maandiko yanasema msimhuzunishe huyu Roho. Kwa hiyo unapotenda dhambi tayari unamhuzunisha Roho, anaondoka, anakuacha wewe, huwezi kufanya lolote tena. Unaweza ukafanya mambo mengine ukaimba sana, lakini Roho wa Mungu ameshaondoka, hayupo tena, hayuko na wewe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabaki unafanyia kazi karama uliyopewa, maana Biblia inasema karama ya Mungu haina majuto. Mungu anatoa tu, anagawa. Roho wa Mungu anagawa karama, vipawa anagawa tu. Lakini sasa ili kwamba ile karama iendelee kusimama katika uimara, lazima uwe mtu unayejua kuepuka dhambi. Lazima uwe mtu unaishi maisha ya maombi na kufunga, kuchochea karama, kuchochea kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na hicho ndicho kitakufanya usimame imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone hatua ya tatu, faida ya tatu sasa ambayo tunaianzia leo na tutamaliza kwa ya nne. Faida ya tatu ni kuwezeshwa kufanya mambo ya ajabu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko kwamba nazo ishara zitafuatana na hao waliaminio jina lako. Kwa jina lako watatoa pepo, wataponya wagonjwa, watafufua wafu. Kwa hiyo kuna kazi ambazo tunazifanya ni kwa sababu tumembeba Kristo moyoni mwetu. Bila Kristo hatuwezi kufanya jambo lolote. Utaona kazi zote zimekuwa ngumu sana kufanya kwa sababu unafanya kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka ufanye kwa nguvu zako, lakini kama ukijua siri kwamba mimi aliye ndani yangu huyu ndiye hawezaye kufanya. Kile kitabu cha Wafilipi 4:13 anasema twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna tunachokifanya sisi. Kwa hiyo ninaposimama kuiombea pepo, siombi kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua ndani yangu kuna mtu amesimama ambaye huyu pepo. Sikiliza. Bwana Yesu siku moja akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo ya Yordani. Wakaingia, walipofika njiani lile ziwa likavurugika. Ziwa likavurugika, upepo ukavuma, ile meli ikataka kuuzama. Wanafunzi wakaanza kutaabika, Bwana tunaangamia, tunaangamia. Yesu amelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi wanakuwa wanadhani kwamba Mungu anaweza akalala hata saa moja kwenye shida zao. Wanafunzi wanashindwa kuelewa kwamba waliye naye ndiye Yesu, lakini wanahangaika, oh Bwana, wanapiga kelele nyingi sana. Lakini mmoja akasema, hapana Bwana, tunaye humu ndani, ngoja tumwamshe, tumpigie kelele yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yetu yako hivyo, kwa sababu tumembeba Kristo. Kila wakati lazima umwambie yeye afanye, sio wewe ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Sio yeye afanye, sio wewe ufanye, ni yeye anafanya. Anaweza kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyawazayo sisi, kuliko hata yale tunayoyaomba. Anafanya. Ndio maana wakati mwingine unajikuta, wakati mwingine unakata tamaa, lakini unasema ngoja niende niombe. Alafu unaona mlango unafunguka, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu.
Na anaweza kufanya mambo ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunapata faida ya kufanya mambo makubwa ni kwa sababu tumembeba Kristo. Shida tulionayo ni kwamba watu wengi huwa tunajisahau. Tunajisahau kwamba tuliye naye ndiye Kristo, tumembeba, yuko ndani yetu. Lakini anasema nini kwenye kile kitabu cha Yohana kwamba ombeni lolote, ile Yohana 15, ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Omba lolote kwa jina lake, yeye atafanya. Unajua shida inakuwa nini? Yakobo anasema kwamba tunaomba vibaya kwa sababu tunaomba kwa sababu ya tamaa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaenda mbele za Mungu, Mungu nisaidie nipate kazi, Mungu nisaidie nipate kazi. Unajua wewe unaweza kunidanganya mimi mchungaji kwa sababu ni mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo mchungaji, mimi nina shida, nina miezi kama mitatu hivi sijapata kazi, naomba uniombee. Nitakuombea. Mungu bariki kidogo huyu, mfungulie milango apate kazi. Mungu anamfungulia mlango anapata kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, unajua shida yetu wanadamu, unasahau kwamba ile kazi umeiomba kwa Mungu. Mshahara wako unakuwa unasahau hata kutoa sadaka. Na huku ulienda kumsumbua Mungu, Mungu nifungulie milango ya kupata kazi, tazama nina shida. Kwa hiyo shida zako sasa ndo zinaanza kuwa za kwanza. Niko na bili ya moto haijalipwa, niko na bili ya unalipa bili 200, 300, lakini bili ya Mungu hata ya $10 unashindwa kuiwekea ratiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bili ya Mungu iko wapi? Na yeye ndio umeenda kumlilia kwamba Mungu nifungulie milango nipate kazi, lakini unashindwa kuweka bili ya Mungu. Na anasema nini? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine tunakuja tunazidishiwa, yanakuja yanatufuata kwa sababu tunautafuta kwanza ufalme wa Mungu. Bili inapokuja, mshahara unapoingia, kwanza unatenga hapana. Hivi ni siku ya Ijumaa, Jumapili naenda ibada, hizi dola zangu 20 ni za sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapenda mtu wa namna hii, kwamba anajua kwamba huyu mtu kwenye akili yake kazi yangu kwanza ndio inakaa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunaanza kwanza na kazi zetu, alafu yale masalia, ile dola moja moja ndo nilibaki na ile dola moja, basi ndo nitaenda kutoa hata hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, vijana tupo, vijana tupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasahau mambo ya Mungu, lakini mambo yako unayaweka mbele sana. Mungu hawezi kujiinua ndani yako. Huwezi kufanya mambo makubwa kwa sababu ndani yako bado unamsahau Mungu. Unasahau kwamba uliye naye ni Mungu. Umembeba Mungu ndani ya maisha yako. Lakini kila unachokiwaza ni kwa ajili yako tu. Kuwaza kwa ajili ya Mungu inakuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo faida ambayo tunaipata sisi ili tuwezeshwe kufanya mambo makubwa, lazima uwe umembeba Kristo. Ukumbuke kwamba umebeba Kristo ndani yako. Huyo ndiye atakuwezesha kufanya mambo makubwa. Huyo ndiye hawezaye kukuwezesha kufanya mambo makubwa. Usiogope hata kama umefika wakati ambako jaribu limesimama mbele yako, tatizo limesimama mbele yako, Weka kwenye kumbukumbu lako kwamba mimi niliye naye ni Kristo, na huyo ndiye hawezaye kufanya mambo makubwa kuliko hata yale niyaombayo au yale ninayoweza kuyawaza. Anafanya, anafanya, lakini anafanya kwa wale ambao wanajali kazi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Atafanya kwa wewe ambaye unajali kazi zake. Mungu sio mjinga wala huwezi kumdanganya kwa sababu anajua yaliyo sirini. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua yale unayoyafikiria kesho. Bwana Yesu atusaidie sana. Anajua yale unayofikiria leo. Na ndio maana wakati mwingine Mungu huwa anajizuia. Unapoona huyu mtu wangu bado, mambo mengine anayazuia, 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 kwa sababu anaona bado imani yako iko chini sana. Wakati mwingine anaona bado una mashaka mashaka. Wakati mwingine anaona bado kazi za Mungu kwako sio kipaumbele. Mambo yako ndiyo kipaumbele, maisha yako ndiyo kipaumbele. Unataka upendeze, ile suti nyingine imetoka, nataka nitoke na hiyo nyingine. Ile sijui nini, ile hiyo nyingine imetoka, nataka nitoke na hiyo nyingine. Lakini kazi za Mungu umesahau. Alafu unataka Mungu afanye kazi na wewe. Unataka Mungu afanye mambo makubwa kupitia wewe. Never. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale wanaombeba Kristo wanakwenda kufaidika kwamba wanawezeshwa kufanya mambo ya ajabu sana. Kuna watu ambao ni waaminifu sana kwa Mungu, hawezi kukosa kazi kwa sababu ni mwaminifu kweli kweli. Yaani yeye mshahara wake ukiingia, kwanza kitu cha kwanza anaanza kuwaza mambo ya Mungu. Hawezi kukosa kazi. Na hata kama wakimfukuza hii kazi leo, kesho anagonga mlango kwengine, unaona kazi inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia ile 32:27 anasema, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Ni jambo gani ambalo unaliona kwamba Mungu haliwezi? Halipo. Lakini Mungu anafika mahali anajizuia kwa sababu yetu sisi wenyewe. Ni kwa sababu yetu sisi wenyewe. Mungu anafika mahali anajizuia kufanya mambo. Kwa sababu wakati mwingine anaona labda imani yako iko chini. Anaona wewe mwenyewe yule uliyembeba kama, yani unahisi kama ana kilo nyingi sana, bado anakuzidi, amekulemea. Yesu amekulemea. Unamuona ni mzigo. Wakati mwingine unamuacha kwanza. Siku moja nilikuwa nafuatilia story moja Kigoma, mchungaji mmoja akasema kwamba kuna watumishi fulani hivi walikuwa wana mambo yaligongana gongana. Ikafika mahali mtumishi mmoja akamwambia mwenzake, bwana, hii koti ya Ukristo nitaivua kwanza, tupigane ngumi, alafu tutakuja kuvaa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo anasema kwamba anavua kwanza Ukristo ili kwanza arushe ngumi. Anamwambia yule mwenzake, bwana, mimi hapo zamani mwanaume alikuwa anichezei bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anapoingia ndani yetu anatubadilisha. Ya kale yanapita, ya yote yanakuwa ni mapya. Unakuwa kiumbe kipya. Ulikuwa mtu wa kugombana, unakuta hata Katoto kadogo kanaweza kakakuingiza kidole usoni na unamwangalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto mdogo anaweza akaja tu akakutemea mate, unamwangalia unasema shindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu umebadilishwa. Yule Yesu aliye ndani yako anakufundisha mambo ya uvumilivu. Jambo la nne, faida ya nne na ya mwisho. Faida ya nne ambayo tunayoipata tunapombeba Kristo ni kufikia utimilifu wote wa Mungu. Anatufikisha kwenye utimilifu. Anatufikisha kwenye utimilifu. Soma kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 6. Waebrania ile sura ya 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 3 anasema hivi: Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wa kuwa na imani kwa Mungu, na wa mafundisho ya mabatizo, na kuwekea mikono, na kufufuliwa wafu, na hukumu ya milele. 3, na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Waebrania anataka kufundisha nini? Kwamba mtu anayefika kwenye utimilifu wa Mungu, umefika kwenye kimo cha kumjua Mungu, huwezi tena kubabaishwa babaishwa na hizi elimu ambazo zinatoka huku zinakwenda huku. Oh, sijui ubatizo, oh, sijui elimu za kuwekewa mikono, sijui mafundisho ya nini. Haya yote hatuwezi tena kubabaishwa na hayo, kwa sababu sisi tumembeba Kristo, na huyo Kristo tuliyembeba ametuinua, ametufikisha kwenye kimo cha juu cha kumfahamu sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona bado mtu anatetereshwa tetereshwa, amesikia mafundisho kwenye sijui kwenye runinga, sijui kwenye YouTube, yanaanza kumsumbua, bado hajafikia kwenye kimo cha kina cha kumfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapata faida ya kufikishwa kwenye kimo cha kumfahamu Mungu. Ile Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 anasema hivi. Ngoja tusome. Sura ya 4 mstari wa 13 anasema hivi. 13 anasema hivi: hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Haleluya. Na ukiendelea ile 14 anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuwa na tumefanyika, tunafikia ule utimilifu kwa sababu sisi tumefika mahali tumemfahamu sana Mwana wa Mungu. Kwa hiyo unafika mahali wewe sio mtu ambaye unaweza tena kupelekwa huku na huku na zile elimu za wajinga. Mtu anakuja kukuambia Baola ndio atakuokoa. Mtu anakuja anakuambia Muhammad atakuokoa. Mtu anakuambia sijui Bolange atakuokoa. Wewe tena umeshatoka kwenye hiyo ngazi, hakuna mtu anaweza kukudanganya mambo hayo, kwa sababu unajua Mwokozi ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Umefika kwenye kimo cha juu cha kumfahamu mwana wa Mungu. Na tunafaidika hilo, tunaipata hiyo faida kwa sababu tumembeba Kristo mioyoni mwetu. Wewe ukiwa umembeba Kristo, atakuinua, Atakufikisha kwenye hiyo, atakufikisha kwenye hicho kimo cha juu cha kumfahamu sana mwana wa Mungu. Hata kama umepita kwenye shida, umepita kwenye majaribu, wewe sio mtu wa kukatakata tamaa tena, kwa sababu unajua kwamba maisha ya wanadamu lazima upitie kwenye shida ili ufike mahali pa kuinuliwa. Daudi ili afikie kuinuliwa, alipita kwenye shida, alipigwa huko na huko. Wakati yuko porini analinda kondoo, anakumbana na simba, anapigana na simba, anawaua wale simba, anasogea mbele, anakumbana na dubu, anawaua wale dubu, anafika pembeni, anakuta Sauli yuko amesimama kutaka kumwangamiza, anapambana na Sauli, Sauli anaondolewa, anasogea, anamkuta Goliathi, anapambana na Goliathi, anamuua. Sasa unafika wakati wa kuinuliwa. Haleluya. Sasa wewe kajaribu kadogo tu unaanza kusema mimi naona saa vile Mungu hanipendi, naona saa vile Mungu haiko ananisikia, sijui naona saa vile Mungu. Unasimama na hoja gani mbele ya Mungu unapomwomba Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka useme umlaumu Mungu, labda Mungu anisikii, labda Mungu haiko ananijibu. Umesimama na hoja gani mbele za Mungu? Ni hoja gani uliyompelekea Mungu? Wale wajane walisimama mbele za Mungu na hoja, wanamwambia Bwana, tazama Dorkasi, hizi nguo tulizovaa ni yeye, hizi haya mablanketi tunayojifunika ni yeye, ni inakuwaje aweze kuondoka hivi hivi? Hapana, Petro, omba, Bwana, omba kwa ajili ya Dorkasi. Wewe unasimama na hoja gani mbele ya Mungu mpaka umlaumu Mungu kwamba mimi naona saa vile Mungu hanipendi Bwana, mimi naona saa vile Mungu haiko ananijibu, na niishachoka mimi kusubiri mchumba simpati. Unasimama na hoja gani mbele ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliombeba Kristo, tunafika kwenye utimilifu wa Kristo wa kumjua sana. Paulo alifika mahali akaifahamu hiyo siri kwenye ile Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 6 na wa mpaka ule wa 8, anasema nini? Ngoja nisome hilo andiko moja alafu tumalize. Timotheo wa pili sura ya 6, sura ya 4 mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Anasema nini? 4:6-8 anasema hivi: kwa maana mimi sasa nimemiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Haleluya. Kuna maneno matatu ambayo ameyazungumza yaliyo makubwa, kwamba amepiga vita vilivyo vizuri. Kwa hiyo anataka kuwafundisha kanisa kwamba hata kama tumempokea Yesu, Yesu anakaa kwenye maisha yetu, lazima tuelewe kwamba iko vita mbele yetu. Lazima tutambue kwamba tutapitia vita, lakini hivyo vita lazima tuvishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema neno la pili kwamba imani nimeilinda, kwamba pamoja na vita, pamoja na misukosuko, wakati unajua kuna majaribu na tujaribu. Kuna watu wamepitia majaribu, kuna wengine wanapitia tujaribu. Paulo alikuwa anafika mahali Wanasafiri. Unajua zamani usafiri mwingi ulikuwa wa meli hizi za wanaweka tanga, wanavuta tanga, yani wanapelekwa na upepo ndio wanapelekwa. Sasa walikuwa wanafika mahali ile meli inavunjika, wako kwenye maji ambayo ni ya baridi. Sisi hapa si ukiingia kwenye snow dakika 5 unakuwa unatoka umeshakauka. Sasa wao wanakaa humo kwenye maji masaa, wanaelea juu ya maji, maji ya baridi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hakurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wewe ukajaribu kidogo tu unaanza kurudi nyuma. Mie Mungu anipende hata. Mie Mungu hata unajisikia hata. Mungu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ameilinda pamoja na shida alizopitia. Ameilinda imani. Na jambo la tatu anasema nini? Nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo na mwendo ameumaliza. Sasa baada ya kumaliza mwendo anatarajia nini sasa? Anatarajia kupokea taji ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi tunapopitia haya mambo kwamba umepiga vita vilivyo vizuri, imani umeilinda, ukafika mahali sasa umemaliza mwendo, wewe unachokisubiri ni ile taji ya haki ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Na hiyo inakuja unapokuwa umepigana vita vilivyo vizuri, umepambana vya kutosha, umepigana na simba, umepigana na dubu, umepigana na Goliati, umepambana na Sauli, na haya yote unayashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kosa gani alikuwa amelifanya Yusufu kwa ndugu zake ili wawe mpaka wachukue yale majukumu ya kusema kwamba tuweze kumuua? Wengine wanasema tumuue tu, tutamchinja kondoo alafu tutampelekea baba hizi nguo tumezipaka paka damu, watasema ameliwa na wanyama. Wengine wakasema hapana, basi tumuuze Bwana, tumuuze Bwana, tumuuze Bwana. Kumbe wanaenda kutimiza mpango wa Mungu. Haleluya. Wakati mwingine matatizo yanakuja si kwa sababu ya kukuangamiza, ni kwa sababu ya kukuinua. Usichukie sana majaribu. Majaribu yanaweza yakakuhimiza, yakakutoa sehemu moja yakakupeleka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatafanya hivyo endapo wewe utailinda imani, utapigana hiyo vita vizuri na mwendo utaumaliza salama. Na hapo ukifika hapo, Mungu ndo anasema lazima nikupanguse machozi mwanangu, nikupanguse machozi kwa sababu vita ulivyopigana ilikuwa ni vikali. Sasa ninataka nikutunuku, nataka nikutolee zawadi kwa sababu umemaliza mwendo, umefika kwenye kimo cha juu sana cha kumfahamu sana mwana wa Mungu. Mungu anakutolea zawadi na Mungu akubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Najua ni mengi ambayo tumelishwa, lakini hatutayarudilia. Ni saa 9:47, naona muda umekwenda. Basi karibu mchungaji kwa matangazo. Karibu, na ukimaliza kutangaza mwinjilisti Modeste atakwenda kufunga ibada yetu kwa maombi na atatubariki sote. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la kwanza ni kwamba kisha ibada tutakwenda sote pale kwa